Na basi hivi punde mwanahabari wetu Francis Gachuri atatuchambulia kuhusiana na wale ambao walifaidika na orodha ya waliopewa pesa za mahindi. Nitampisha muda usiokuwa mrefu, lakini naarifiwa kwamba yuko tayari. Kwa hivyo tunasema kwamba watu wachache tu ndio waliofaidika kutokana na malipo ya mabilioni ya pesa zilizotengewa ununuzi wa mahindi na halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB. Celestie Chepchirchir na Stephen Kiprop Maiyo walitia kibindoni jumla ya shilingi milioni 430 huku ikidaiwa kwamba waliwasilisha zaidi ya magunia 320,000 ya mahindi kwa NCPB, na huku halmashauri hiyo ikizidi kudaiwa na wakulima. Kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa ni kile cha waliolipwa na waliotoa mahindi waliowasilisha, kama anavyotueleza sasa Francis Gachuri.
Yamegeuka mahindi ya uchungu, kashfa ya mabilioni ya pesa ikinukia kila uchao, huku wakulima wakiendelea kulalamika. Na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri anapoelekezewa mjeledi, takwimu walizowasilisha kuhusu ununuzi wa mahindi na halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB huenda ikawaacha wengi vinywa wazi. Katika mwaka wa kifedha wa 2017-2018, gharama ya mahindi yaliyowasilishwa ni shilingi milioni 400, huku pesa zilizolipwa wakulima zikifikia shilingi milioni 182. Hata hivyo, NCPB inadaiwa shilingi milioni 217. Jumla ya magunia 222,000 yaliyowasilishwa kwa NCPB, huku kila gunia likiwa na uzito wa kilo 50. Orodha ya wale wanaoidai NCPB ni refu mno, lakini walio kwenye sita bora ni Betha Wawira Mushira, Victoria Rotich, Zakaria Mushiri, Esther Wangoi Mushiri, John Landa Muiruri na Zakaria Mboro. Lakini orodha ya waliotia kibindoni donge nono ina takriban watu 152. Celestie Chepchirchir, kulingana na takwimu za NCPB, aliwasilisha magunia 218,000 ya mahindi na kulipwa shilingi milioni 292. Anaidai serikali shilingi milioni 91. Nalo shirika la New Progressive Farmers liliwasilisha magunia 85,000 ya mahindi ya thamani ya shilingi milioni 150. Shirika hili kufikia sasa limelipwa shilingi milioni 149 na linaidai NCPB shilingi milioni 1.2. Stephen Kiprop kutoka Eldoret, kulingana na takwimu za NCPB, aliwasilisha magunia 120,000 ya mahindi na kutia mfukoni shilingi milioni 146 na bado anaidai NCPB shilingi milioni 37.5. Naye Caroline Chepchumba aliyewasilisha magunia 120,000 ya mahindi katika ghala la Kisumu alilipwa shilingi milioni 102 na anaidai NCPB shilingi milioni 107. Naye Paul Kipyego Marus aliyewasilisha mahindi yake ya shilingi milioni 96 katika ghala la Ziwa anaidai serikali shilingi milioni 64 baada ya kupokea shilingi milioni 32. Bernard Mwangi Kimani aliyewasilisha mahindi yake katika ghala la Moi's Bridge anaidai NCPB shilingi milioni 19.3 baada ya kupokea shilingi milioni 46 kama malipo ya magunia 37,215 aliyowasilisha kwa NCPB. Naye Victoria Rotich, kulingana na takwimu za NCPB, aliwasilisha magunia 44,491 ya mahindi ya thamani ya shilingi milioni 78. Ingawa alilipwa shilingi milioni 68, bado anaidai NCPB shilingi milioni 9.3. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.